Karibu sana, mimi naitwa Watan Abdulaziz akipanduka. Hii ni Mpenja TV. Karibu tuzungumze na mwalimu Francis Baraza, miongoni mwa makocha wenye CV nzuri kuna ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hata alipokuwepo nchini Kenya ana stori nzuri sana Francis Baraza. Nikujuze kwanza, tunadhaminiwa na K4A Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, bila kuwasahau Robi Sportswear, wanapatikana pale Kariakoo, Big Bon Sheli, wauzaji bora kabisa wa viatu. Nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Mimi naitwa Watan Abdulaziz. Mwalimu Francis Baraza, kwa umri wangu naomba niseme shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tuzungumze kuhusu michezo. Jina la Francis Baraza limekuwa jina kubwa hapa Tanzania. Karia yako ya kufundisha mpira na kuvisumbua vilabu vigogo, lakini pia kusumbua timu nyingi za hapa Tanzania, stori yako ikoje?
Baraza mwanzo ni mtu, nitasema ni mtu mwili unamuona alivyo. Nile nasema kuwa nimeanza career yangu ya coaching mwaka 2000, bila kukosea 2005 ndio nimeanza career yangu ya coaching. Nimekuwa kama coach player nilivyokuwa nacheza kwa timu ya Sony Sugar Kenya. Anda Basanga, Otieno Basanga, kigogo wa mpira wa enzi hizo. Then naweza sema Sianga na Mwidin Toiri, hao ndio wamekuwa kama mamenta wangu. Hao ndio wamefanya kuniweza kunisukuma kuweza kuingia katika hii ulengo wa coaching. So story yangu ni fupi lakini ni nzuri, ama ni ndefu lakini ni nzuri pia. Naweza sema kuwa mwaka 2005 ndio nimeanza kabisa shughuli ya coaching. Naam.
Ulianzia klabu gani mpaka ukafika Biashara United, lakini ukatoka Biashara United ukaja Kagera Sugar?
Well, it's a long story ukiangalia biashara, I mean, nimeanza na Sony Sugar mwaka 2005 mwezi wa 8. Ilikuwa kama kocha nafikiri Basanga, ilikuwa sama wanaenda kulemewa, naona na tuliongea naye kama kuongea ile tunapiga story, nikamwambia naona nikusaidie mzee, naona nikusaidie, maana yake naona alikuwa anapenda mtungi sana. So unaona makocha wanapenda mtungi, anachukua muda mwingi kwa akija asubuhi hana time ya kulala. So akija asubuhi mazoezi always shakuonyesha hana program ya asubuhi ya mazoezi. So mostly alikuwa anawekaga 11 11 watu wacheze tu. So nikaona nichukue jukumu hilo, nilimuongelesha na akakubali. Nikaona wacha as a senior player nimsaidie kufunza, mimi nilikuwa mchezaji. Unaona, nikaanza kumsaidia kwa some areas. Hiyo ni mwaka 2005. Kamsaidia Januari ile, Januari, Februari, March, April, May, June. Ikifika June pale ligi imesimama. Then by that time nilikuwa nacheza lakini kama kocha. So ilibidi niwache kabisa mikoba yangu. Ilivyofika second league ile, yani mkondo wa pili, ilibidi nichukue full kama kocha, na ndio nilifanikiwa kuchukua unbeaten, kutokushindwa kwa ule uwanja wa nyumbani wa Sony Green Stadium. Nilipiga mechi second leg yote, hakuna game ambayo nilipoteza nyumbani. So ilinipa confidence na tukamaliza nafasi nzuri. Ilikuwa ligi na makundi mawili, nao makundi mawili tulikuwa namba 1 katika kundi letu, na ndio nilifurahia sana, maana timu nilivyokuja ilikuwa timu katika hali mbaya. So baada ya hapo ndio management ya Sony Sugar ikanipa officially, wakaniambia now officially mimi ni coach. Naona Basanga akapelekwa kama sports officer, mimi nikachukua timu kama kocha mkuu wa Sony Sugar. Nashukuru Mungu nilipata vijana ambao nilikuwa nikicheza nao walinipa support. Then mwaka unaofuata, ligi inayofuata, msimu unaofuata 2006, nashukuru Mwenyezi Mungu mikakato nikachukua ubingwa for the first time. Naweza sema ni for the first time timu ya bara kuchukua ubingwa kutoa Nairobi kuleta bara. So mimi nasema kuanzia ligi ifomiwe ya Kenya mwaka 1968 ilikuwa hakuna timu kutoka bara ni mashinani kule imechukua ubingwa. So mimi nimeweka historia yangu katika ligi ya Kenya, nimechukua ubingwa 2006 na Sony Sugar, na naweza sema kuwa ni timu ambayo tuliconcede, tulifungwa goli 17 kwa mechi 38. So hiyo ni rekodi yangu pia nilijiwekea. Unaona?
Nilijiwekea kutokufungwa goli mingi. Unaona, tulifungwa goli 17 kwa michezo 38. So hiyo ilinipa picture, nimechukua ubingwa, niliweka rekodi yangu pia. So mwaka 2006 nimechukua ubingwa, mwaka 2007 nimechukua nafasi ya tatu, mwaka 2008 nimechukua nafasi ya pili. Unaona? So from there naona kama rekodi yangu nikaanza kuwa kusikika, nilichukua kocha bora wa miezi karibu mara 4 mara 3, kocha bora wa miezi hiyo. So nashukuru nimekuwa pia na timu ya taifa kama kocha. Unaona, tulichukua, nafikiri nilipewa mikoba mimi na Bobby Ogola, tulipewa mikoba twende tuwakilishe nchi, ilikuwa ni mechi na Egypt, wa Misri. So by hiyo kwa 2009 2008, unaona tulivyotoka hapo kwenda Egypt, nafikiri nilikuwa under him, under Bobby Ogola, but I'm happy that wakati huo kipindi hiyo kifupi Bobby Ogola nilisikiza, nilimwambia tunacheza na mabingwa, tunacheza timu gani? Nilipo join kambi nikamuuliza Bobby tunacheza timu gani? Akaniambia tunacheza mabingwa wa Afrika ambao ni Egypt. Bobby Ogola ambao ndio alikuwa kocha mkuu, alivyonijibu hivyo nikamwambia basi hauwezi fanyisha mazoezi ya finishing. Unaona? Hauwezi fanyisha mazoezi ya finishing manake ni mabingwa wale, manake kufunga itakuwa ngumu. So tutafute strategy ya kuweza kuzuia magoli yetu. Unaona magoli manake tumeingia airport hivi, Waarabu wote wanasema tutapigwa kama goli 10 na wao ndio wametualika. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa Bobby alinisikiza na tukapanga program ya mazoezi, nikampangia, nikamsupport. Nafikiri Egypt tulipoteza hiyo game kwa goli 1-0, ambapo from there nafikiri nilijiona kuwa naweza. Naona from there nilijiona naweza, na ndio mwaka 2010 na ngapi? Mwaka 2010 na ngapi nilichukua, nikaitwa timu ya taifa ya Kenya, under Kimanzi. Nilikuwa timu ya taifa wa Kenya mimi kama kocha msaidizi. Tumefanya vizuri na Kimanzi. Kuanzia hapo nafikiri rekodi yangu ikaanza kuonekana, kila mtu akaanza kuona nimechukua ligi, nimeweka Sony sehemu salama. Ilikuwa ni timu kila mwaka inakuwa kwa relegation, timu inataka kushushwa daraja, but niliweka sehemu nzuri, na kuanzia hapo ndo nafikia nyota yangu ikaanza kuonekana.
Francis Baraza, tuondoke huko tuje hapa nyumbani Tanzania. Ulikuwa umesajiliwa na Biashara United kama mwalimu mkuu mara baada ya Amri Saidi kuondoka pale. Umeipokea timu, ulipokea timu katika hali gani na ukahakikisha Biashara United inakuwa timu kubwa na ya kutisha katika ligi kuu ya Tanzania?
Wala nilipokea timu nafikiri kwa nafasi ya pili kutoka chini, na walikuwa wamepoteza nafikiri game karibu za nyumbani zote. So walikuwa wameshacheza mechi karibu nafikiri kama sikosei mechi 5 ama 7. Nikiingia timu ilikuwa nafasi ya pili kutoka chini, na nashukuru wa biashara waliniamini, though waliniona wakaona kuwa kama ni vitimbi labda, but nilijiamini. Nakumbuka siku ya kwanza nikiingia Musoma, nilikwenda kuwapata wanafanya mazoezi asubuhi mchangani, na niliulizia nikapata kuwa kuna program ya mazoezi ya mchangani tena mara ya pili kesho yake. Unaona, hapo ndio niliingia kati nikaambia hakuna kuenda mazoezi kwa mchanga, twende uwanjani. So from there wale walikuwa pale labda makochi walinidharau maybe kwa umbo langu ama walinidharau kwa style nilimevaa, unaona. But later nafurahia walikuja wakaona kuwa Baraza ni mtu gani. So niliingia biashara ikiwa kama si timu ya kuogopewa, but nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa saizi tunavyoongea biashara ni timu inaogopewa. Na nimeiweka kwa map, ambapo nimeingia biashara ikiwa kwa nafasi hiyo ya chini, but nashukuru Mwenyezi Mungu pointi zangu zile nimeokota, niliweka biashara kuwa timu ambayo inaogopewa saizi. Tunavyoongea na wewe, biashara timu yote ilikuwa ikija Musoma inajua inakuja kupatana na nani. Niliwekea timu ya biashara ikaonekana ni timu gani. So nasema nashukuru viongozi wa biashara, especially mwenyekiti Mr. Mataso, alinipa support hiyo na namshukuru sana. Ni mzee ambapo ameng'ang'ana sana na hiyo timu.
Na I salute that man because ni mtu amejitahidi sana sana sana. Naona. Yeah.
Ni pesa ndo zilikutoa Biashara United kwenda Kagera Sugar, kwamba Francis Baraza amewekewa donge nono na Kagera Sugar ndio maana akawasaliti Biashara?
No, si ukweli, si ukweli. Kipindi hicho natoka Biashara, nafikiri nilikuwa na karibu miezi 5 kama sikosei. Nilikuwa sijapata mshahara. So mtu akwambia ni pesa ni urongo. Manake mimi nimekuja nchi ya watu, nimekuja kutafuta. Na at the same time naangalia nina familia. Unaona? So ukiona kama
Tuweke wazi kwanza hapa. Umesema miezi 5 hukupata mshahara. Hii ilikuwa ni Biashara United au ulipojiunga na Kagera miezi 5 ndo hukulipwa?
Hiyo ilikuwa ni Biashara United. Nilikwenda miezi 5 bila mshahara, na nafikiri nakumbuka vizuri nilikuwa na hela yangu katika account nilikuwa nimeisave karibu milioni kama sikosei 7. Hela yangu nilitumia kwa wachezaji wengine. Nilikuwa wachezaji wanakuja sometimes hawajakula, unaona? Natoa hela yangu nampatia mchezaji labda sehemu anapoishi anadaiwa pango, nampatia kidogo, namwambia nenda. Naona kuna wachezaji wanakuja, ticha bwana tujakula, nakuja nawaita, nawaambia tule pamoja. So ni timu ambayo nilichukua kama timu yangu, naona. Na nikisema hivyo nasema kuwa hela yangu ile kidogo nilikuwa nayo niliitumia kuweza kumotivate wale wachezaji, naona. Na I'm happy that wachezaji wote walijichukua wakasema kuwa wangependa sana kunichezea. Na hiyo ndio jambo muhimu. Niliweka timu katika ile atmosphere, timu zote zikakuwa zinaogopa Biashara kutokana na nafikiri mwenendo wangu. Naona nilitaka timu yangu icheze hivi, wachezaji wangu wawe na nidhamu ya hivi, wachezaji wangu wawe wanafanya hivi, tukipata kidogo tunakula pamoja. So hiyo ndio kitu ambapo nafikiri kilifanya Biashara ikageuka.
Ulivyoenda Kagera Sugar maisha yalikuwaje? Tofauti sana na Biashara, na unaonekana kila timu unayofundisha inakuwa imara.
No, kile nitasema ni ukienda kwa track record yangu. Track record yangu kuanzia Kenya, nimekwenda Sony Sugar ikiwa huko chini, nimeileta juu nafasi ya kwanza. Nimekwenda Western Stima nikaijaribu kuinusuru ikabaki pia. Nimetoka Western Stima nimekwenda Muhoroni Sugar, Muhoroni Youth, nimeitoa timu ambayo haikujulikana. Yani ilikuwa ni kijiji kidogo, yani sehemu ndogo, lakini nikaifanya ikakuwa bora. Nimeileta mpaka nafasi ya 5, kutoka chini kuileta mpaka nafasi ya 5. Nimetoka Muhoroni nimekwenda Chemelil. Chemelil nimeingia kipindi kile wamebakisha mechi 3 ambapo wanashuka daraja, wakamfurusha kocha, nikachukua mikoba yake nikaitoa pale nikaibakisha kwa ligi. Kuibakisha kwa, yani wamekatiwa kama kwa laini timu imekatiwa, ilikuwa Chemelil imekatiwa. Lakini nilisema wacha nichezeshe mechi 3 hizi. Sita saini mkataba, mechi 3 hizo nikafanya juu chini, timu ikabaki kwa ligi. Nikakuja nikakaa nao mezani, nikachukua mkataba, nikaitoa ile timu ambayo ilikuwa inaenda kushuka, nikaipeleka mpaka nafasi ya 4 ligi kuu ya Kenya. Unaona? Nikatoka hapo nimekwenda Tusker, na kwa Tusker nimerudi Chemelil. So ukienda kwa track record yangu, mimi nafikiri Mwenyezi Mungu amenisaidia, yani amenishika kwa njia zangu zote. So nasema kuwa timu zangu zote zimekuwa better. So sio nabahatisha, nimekuwa kocha bora, unaona, wa Kenya, unaona. So nasema kuwa rekodi yangu, track record yangu inajiongelea.